Mheshimiwa Musa Bakari Mbaruk atafuatiwa na Mheshimiwa Hawa Abdurrahman Ghasia. Mheshimiwa Subira Hamis Mgalu ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema tukaweza kukutana na kuendelea na shughuli zetu za Bunge. Kama ulivyosema, pongezi ya mwisho. Mimi nianze kuzungumzia swala lazima la umeme kwenye Luku. Luku ni umeme ambao kwa kweli umesaidia kwamba wananchi sasa hivi hakuna ule utaratibu wa TANESCO kuja wa kukatia juu ya nguzo na ukapata usumbufu. Lakini kuna kero lazima tuzungumze, na Mheshimiwa Waziri na naibu wako mpo, naomba mnisikilize kwa makini. Jambo la kwanza, unapowekewa mita ya Luku, changamoto ya kwanza ni kwamba unalazimishwa kukopeshwa uniti 50. Na hizi uniti 50 unakopeshwa hata kama una uwezo wa kulipia, lakini unaambiwa ni utaratibu, lazima ukopeshwe. Na kwa bahati mbaya sasa ukikopeshwa, basi zitakapomalizika lazima umeme wako wa kwanza ukapitie TANESCO. Sasa itokee bahati mbaya umeme ukatike usiku na TANESCO wamefunga ofisi, basi ujue utalala na giza. Sasa mimi naomba jambo hili lirekebishwe, kwa sababu kama mtu ana uwezo wa kulipia alipe, lakini unaambiwa hata kama una pesa mpaka umalize uniti 50. Mimi naona huo sio utaratibu mzuri. Kwa hiyo naomba hilo lifanyiwe marekebisho. Lakini changamoto nyingine inayokuja, nishukuru kwamba katika jiji letu la Tanga maeneo ya Ngamiani ya mjini pale tumebadilishiwa, tumewekewa mita za Luku. Tunashukuru sana hilo. Lakini linakuja tatizo sasa, tuambiwa eti mita za zamani zilikuwa zinachaji umeme pungufu, yani zilikuwa zinauchaji umeme kwa bei ndogo. Sasa umewekewa mita ya Luku, unazalishiwa deni, unaambiwa kuna deni linalotokana na mita za zamani, nalo hilo unatakiwa ulipe. Ukilipa umeme, ukinunua Luku 10,000, wawekewa 5,000, waambiwa 5,000 unalipa deni. Sasa ili deni mimi sio kosa langu, mimi mtumiaji sitengenezi mita, mita ni ya TANESCO. Na kwa nini linapokuja swala la hasara, taasisi zote za serikali pamoja na TANESCO hawakubali hasara, wanasukumiza hasara ile kwa mwananchi. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwamba madeni yale ambayo yalikuwa yametokana na mita ya zamani, basi TANESCO wayafanye ni bad debts, kwamba ni madeni yasiyolipika, wawasamehe wananchi, wananchi waweze kutumia umeme kwa kadri wanavyotumia, wanavyonunua umeme wao. Akinunua 10,000 awekewe uniti zake 28. Jengine ambayo naona nilizungumzia hapa Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala zima la REA. Kwenye REA kuna phase 1, phase 2, hizi zimefika baadhi ya maeneo kwenye jiji letu la Tanga. Lakini REA phase 3 bado haijafika katika maeneo. Kwa mfano, kuna vitongoji au mitaa kwenye kata ya Tongoni, maeneo ya Lumbwa, Kiwavu, Kivindani. Kwenye kata ya Mzizima kuna maeneo ya Kihongwe, Pangarawe, Mleni Kaskazini, Rubawa. Kwenye kata ya Mabokweni kuna maeneo ya Kiruku, Mchanga Mweupe na Mchanga Mwekundu. Kuna maeneo ya Kibafuta, kuna Magunduro. Kwenye Pongwe, kata ya Pongwe kuna maeneo ya Kihongwe, kuna maeneo ya Kisimatui na maeneo ya Maranzara ambayo kuna baadhi ya maeneo yao umeme bado haujafika. Lakini kwenye Tanga sisi kuna maeneo ya Nema na Mbugani. Haya maeneo, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa na shauri basi wenzetu wa REA wahakikishe basi nako umeme unapatikana. Lakini jambo jingine ambalo napenda kulizungumzia, kuna baadhi ya maeneo watu wamepata umeme kama maeneo ya Machui, maeneo ya Mwarongo, Tongoni huko, lakini nguzo zilikuwa hazitoshi. Sasa hivi TANESCO wamesema kwamba hakuna tatizo la nguzo. Basi tuwaomba wale wananchi nao ambao walikuwa wamekosa umeme wa REA kwa sababu ya ukosefu wa nguzo, nguzo zimefika, wapelekee umeme. Lakini jengine la mwisho ambalo napenda kulisema kwenye swala zima la mafuta, alizungumza mzungumzaji mmoja hapa kwamba katika kipindi hiki ambayo bei ya mafuta katika soko la dunia imepungua, serikali yetu nayo iruhusu mafuta yaingizwe kwa wingi ili kutoe na akiba pale bei itakapopanda, angalau wananchi wetu wawe na nafuu. Tunaona nchi kubwa kama Marekani, Uingereza wana uwezo wa akiba ya mafuta ya miaka 20. Basi sisi tukusanye au tununue mafuta hata kama ya miaka 5 ili bei itakapopanda sisi tuwe nafuu, ili kuweza kuwasaidia watumiaji wa mafuta. Lakini jengine sasa, nipongeze Wizara ya Nishati kwa kazi nzuri inayoifanya. Mheshimiwa Dr. Kalimani, salamu zako sana kwa wakazi wa Mnyanjani kwa kuwapelekea umeme ambao ilikuwa ni historia kwao. Leo tatizo lile limekwisha na kushukuru sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa.